Baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abeli, haya yanabaki kuwa mauaji ya kwanza kabisa katika historia. Kwa hivyo Kaini alifukuzwa nyumbani kwake after kumuua ndugu yake Abeli. Alienda kujenga mji lake. Yaani Kaini alipomaliza kumuua ndugu yake Abeli, alienda zake, alifukuzwa nyumbani kwake, akaenda kujenga city au mji lake. Unaweza kupata hii ndani ya Mwanzo 4:17. Swali yangu ni, Kaini aliwezaje kujenga mji lake? Kaini aliwezaje kujijengea city yake mwenyewe? Kumbe kuna huu ustaajabu mmoja unaoitwa Sumeri ya kale. Sumeri ya kale walikuwa wamoja wa watu wa kwanza duniani kutumia vitu kama sanamu, na walifanya maendeleo makubwa hasa kufuga wanyama. Lakini cha kushangaza au kufurahisha ni kwamba watu hawa waliamini kundi hili la miungu linaloitwa Anunnaki. Historia inasema kwamba Anunnaki hawa walikuja duniani na kuwafundisha wanadamu jinsi ya kufanya vitu vya ajabu. Walikuja duniani na kuwafundisha wanadamu jinsi ya kufanya ustaajabu. Lakini kuna jambo ndogo inanisumbua hapa. Hivi ndivyo miungu hii ilivyofanana. Wanafanana na malaika. Na nadhani miungu hawa waitwao Anunnaki ndiyo waliomfundisha Kaini kujenga mji wake uitwao Henok, jina la mwanawe. Lakini inasemwa kwamba wafugaji na mafundi wa kwanza duniani kabisa walikuwa watoto wa Kaini. Na watoto wa Kaini kama ni wafugaji na mafundi wa kwanza duniani, wanaweza kuwa ndani ya hiyo hiyo kundi iitwao Sumeri wa kale. Na Sumeri wa kale ni hao hao walioabudu miungu hiyo iitwao Anunnaki. Sasa kuna hiki kitabu kinachoitwa Kitabu cha Henok. Kitabu cha Henok kinatuambia hadithi hii ya malaika 200 walioanguka duniani. Malaika hawa walikuwa wanajua siri nzito kuhusu dunia. Walikuwa wanafichua maarifa na teknolojia hii kutoka mbinguni, ambao waliongoza ubinadamu kuwa na uwezo wa kujenga juu ustaajabu mkubwa. Waliongoza wanadamu kujenga vitu vya ajabu vya kutisha, na sisi wanadamu tuliishia kuwaabudu kama miungu yetu. Nadhani kitabu hiki kinasumulia hadithi sawasawa na ile hadithi ya Sumeri ya kale. Tumalizie hapa kwenye kuna pointi hapa. Nadhani Kaini kuweza kujenga mji wa kwanza duniani ni kwa sababu alikuwa na msaada kutoka kwa wale malaika kama hawa walioanguka. Utofauti ni kwamba hawa walioanguka walikuwa kwa jina la walinzi au Grigori kwa Kigiriki. Lakini wale wengine wa Kaini waliitwa Anunnaki. Anunnaki walikuwa ni miungu, lakini hao walinzi walikuwa ni malaika kutoka mbinguni. Acha nikueleweshe kidogo hapa. Anunnaki walikuja huko mbele mbele huko wakati wa Kaini, na walikuwa ni miungu. Walikuja duniani kuwasaidia wanadamu. Lakini baadaye wakati wa Henok kulikuja hawa malaika waliotumwa na Mungu, waliitwa walinzi. Walikuja duniani kuwalinda wanadamu. Ukitaka kusikia kuhusu hawa malaika, sikiliza hadithi ya Henok.